Unaiona Yanga ikifika hatua za fainali katika michuano hii?
Mzize alikosa magoli mangapi kwenye mechi zote mbili? Dube atakukosa, lakini vipi kuhusu Mzize wa msimu huu, atakukosa kweli? Vipi kuhusu Baleke, atakukosa kweli? Musonda, mchezaji ambaye amekuwa akiamua mechi muhimu za kimataifa. Fresh, niambie.
Uko good.
Yeah, niko vizuri.
Mishe zinaenda.
Namshukuru Mungu, mechi zinaenda vizuri.
Tukianza na makundi ambayo walipangwa katika timu hizi mbili kutoka Tanzania, Simba na Yanga, huna maoni gani katika makundi haya ya timu hizi mbili?
Nafikiri tunastahili timu zetu, yale makundi ambayo wamepangiwa ni makundi ambayo yanaenda kutupima nguvu.
Ukiangalia tukianza na klabu ya Young Africa ambao hawa wamepangwa na TP Mazembe pamoja na kina MC Alger, na vile vile tukiangalia mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya kupangwa na TP Mazembe wameshangilia sana, hali ya kuwa wamesahau ya kwamba mwaka jana TP Mazembe wamefika hadi nusu fainali.
Yes.
Una lipi la kuwaambia mashabiki hawa wa klabu ya Yanga, na vile vile unaiona Yanga ikifika hatua za fainali katika michuano hii?
Yanga sina wasiwasi nao kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo improvement yao inaonekana day by day, kwa maana kwamba since wamerudi katika michuano ya kimataifa unaona wana improve. Walitoka mechi msimu wa kwanza 2021-22, wa 2022-23 wakatolewa na Al Hilal. 23 2022-23 walitolewa na Al Hilal wakaenda hatua kwenye shirikisho. Tukaenda shirikisho wakafika hatua finali. Sijui unanielewa vizuri. Msimu uliopita wamefanikiwa kwenda CAF Champions League, wamefika hatua robo finali. So unaweza ukaona wako katika improvement, yani kikosi chao na mabadiliko na maturity inazidi kuongezeka siku kwa siku. So sitashangaa sana kuiona Yanga inafika hatua ya nusu finali. Sisemi Yanga atafika hatua hiyo kirahisi. I know kwamba MC Alger, Hilal, Mazembe ni moja kati ya timu ni timu nzito, lakini unaona sitakuwa surprised na movement za Yanga kwa sababu fuatilia msimu huu kwenye hatua za awali wamefunga magoli mangapi? Magoli zaidi ya 10. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni magoli 10 waliofunga Vitalo. Yes. Kwa hiyo ukiangalia ni aina ya timu ambayo inakupa hope kuamini kwamba kwenye michuano ya kimataifa wanaanza kuzoea ile atmosphere. Unajua Simba peke yake ndio timu ambayo unaweza kusema okay, walikuwa katika muktadha huo kwamba bana washazoea mazingira hayo, lakini Yanga taratibu wamezoea na taratibu wamefika katika mazingira hayo. So naamini kukutana na timu kama Hilal, kukutana na timu kama Mazembe na MC Alger sio kitu kibaya, badala yake ni kwamba kinaongeza nguvu zaidi. Lakini pia kingine ni advantage ya Yanga ya kucheza pia michezo nyumbani. Alafu pia kingine nafikiri Yanga ni moja kati ya timu ambazo kibongobongo zina uwezo wa kuamua hadi matokeo ugenini. So nafikiri wameshafanya hivyo zaidi ya mara mbili, na wakikutana na hawa vigogo mechi zitakuwa ngumu, lakini I hope Yanga kuna baadhi ya game watachukua points.
Tukiangalia kundi ile ambao wamepangwa Young Africa, unaona timu zipi kati ya hizi zitawapa Young Africa changamoto kuingia katika hatua ya robo finali?
Kwanza ni yule mbabe wao ambaye aliwasababisha wakaenda shirikisho, Al Hilal Omdurman. Wanacheza ligi ya Mauritania wao na Al Merrikh nafikiri, lakini wame okay. Nafikiri ni let's go.
Itaanguka.
Alianguka ni upepo. Okay. Nafikiri timu usimtakata hapa eh? Nafikiri wababe wao wale Al Hilal ambao waliosababisha wakaenda shirikisho.
Unaona ndo kidogo itawapa changamoto Young Africa ili kufuka hatua ya robo finali.
Yeah. Kwa sababu wana uzoefu, sio timu ambayo inaingia kama strangers kwenye michuano hii. Wanaingia kama watu ambao wanaijua michuano hii, lakini pia wanaweza wakawa wamewastadi Yanga kwa sababu ni timu ambayo walishakutana nao. Kwa hiyo kwa sasa hivi huenda sasa hivi wanapitia video clips, wanatamani sana kujua Yanga wanachezaje, wanakujaje. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya timu ambayo itaisumbua Yanga. Lakini pia MC Alger katika muktadha kwamba watacheza nyumbani ni yes.
Na Kipre Junior
Timu kama hizi, atmosphere za uwanja wa nyumbani, Al Hilal na MC Alger ni timu ambazo zinakuwa zina vibe kweli kweli. Msimu uliopita Yanga wali kipindi kile walifika hatua finali, walienda kucheza shirikisho finali, japokuwa walishinda, lakini wote tulishuhudia jinsi gani timu za Waarabu zinakuwa zina lile vibe la nyumbani. Wanajua kabisa, wanathamini.
kwa upande wa mashabiki.
Yes. Wanathamini kwamba bana, tukiwepo nyumbani lazima tufanye kitu cha ambacho tunatakiwa kufanya sisi kama mashabiki. So nafikiri ni wapinzani wagumu sana. Mazembe siwezi kuwaweka katika mazingira kwamba ni wagumu sana au ni wepesi sana, kwa sababu Mazembe kwa sasa hivi ndo wanajitafuta. Ingawaje kwa mara ya mwisho Yanga walikutana nao na wakashinda mechi zote mbili za nyumbani na ugenini.
Lakini hawa wengine wawili ni sehemu ambapo Yanga inabidi wajizatiti kweli kweli. Wakiweza kufanya hivyo, nafikiri wanaweza kidogo wakapata points.
Unaona kuna umuhimu wa katika klabu hizi mbili na wao wakawa na aina ya ushabikiaji wao kama tulivyoona katika klabu ya waliocheza na Simba hivi karibuni pale Taifa, jina nimelisahau kidogo, Al Ahli Tripoli.
Al Ahli Tripoli.
Unaona kuna haja wa Tanzania na wao kuanzisha staili yao ya ushangiliaji?
Unajua sisi Watanzania ni wastaarabu sana. Ni wastaarabu na tunamuona mtu ambaye si mtu ambaye anajiamini tunamwamini sio mstaarabu. Lakini kuna namna ambavyo tunaweza tukaja na staili yetu ya kwamba tunashangilia from the beginning of the game mpaka mwisho. Sisi tumekuwa tuna character ya kushangilia matokeo na matukio. Itakapopatikana goli vibe, mtu atakapopigwa tobo sijui kanzu sijui mtu atapiga shuti imegonga besela vibe, lakini baadaye timu imefungwa goli moja au goli mbili unashangaa timu ina cool down. Sasa hiyo sio mbaya, sio nzuri kwa sababu mwisho wa siku inafanya wale wachezaji pia wanajifeel inferior. Wanahisi bana tumezingua nini? Lakini endapo mtashangilia from the beginning to the end inakuwa sawa. Nafikiri yeah, kila mmoja anatambua namna gani ambavyo anaweza kaifanya timu yake ishinde, na sisi mashabiki tunatakiwa tutambue kabisa sisi ni mchezaji wa 12. Yaani ni sawa sawa na mwanaume umeoa mke wako alafu kwenye shida umuone. Sijui unanielewa vizuri. Anasema mimi narudi nyumbani sijui kitu gani. Kwa hiyo inakuwa inakufanya unajisikia vibaya. Ndio hivyo wachezaji wanajisikia vibaya pindi ambapo wanacheza, wanapoteza labda goli mbili kipindi cha kwanza au mapema, alafu mwisho wa siku wanaona mashabiki wamepoa. Hiyo haipendezi na mwisho wa siku inaharibu. Lakini nafikiri ni wakati sasa kujifunza kwa wenzetu. Nafikiri kuna mechi moja ambayo Simba waliwasumbua sana Wydad Casablanca mpaka wale mashabiki wao ikafikia kweli stage wamepoa. Sijui umeelewa vizuri. Yani wakaamua sasa kunyamaza, wanakula kucha, wanasema da, na tunatoboa. Nakumbuka ile mechi ambayo Simba walitolewa kwenye mikwaju ya penalti. Lakini kwa asilimia kubwa sana mashabiki wetu wamekuwa ni wapole sana. Yani hawana ile amshamsha ya kumfanya mpinzani akaogopa. Hicho ndio kitu ambacho nakiona.
Unaona mshindi wa klabu bingwa anatokea katika grupu A ambao wapo Yanga, TP Mazembe, Al Hilal.
Bado nitampa nafasi yangu Al Ahly kutokea Misri. Yani bado yeah, yes.
Na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa.
Nafikiri nafasi ipo sana kwake. Kwa sababu ni timu ambayo inajua kufanya decisions muhimu kwenye nyakati muhimu. Yani wakati huu kwenye group stage bana tutafute point. Kwenye wakati huu tujue kabisa namna gani tunaweza tukafanya tukapambana tuweze kutoboa. Al Hilal moja kati ya timu ambayo ilikuwa kwenye group moja na Ahly. Lakini wao ndo walikuwa wanaongoza, lakini kwa muda mfupi sana Hilal wakapindua meza, Al Ahly wakapindua meza, Hilal wakaondoka wao wawili nafikiri. Kwa hiyo nafikiri Ahly bado anaipa nafasi ya kutoboa. Kwenye group A nafikiri bado kuna
Huenda katika grupu hili tukampata mtu wa kucheza fainali japokuwa hata kama hajachukua ubingwa.
nafikiri tunaweza tukapata mtu wa nusu finali.
Nusu fainali lakini sio fainali.
Yes, ijapo bado nampa nafasi Yanga, nampa nafasi na MC Alger.
Na ni nani?
Yes.
Unahisi ni mikakati gani timu hizi mbili zetu zifanye ili ziweze kufika mbali hatua za fainali kama ilivyo kwa Al Ahly, MC Wydad Casablanca japokuwa mwaka huu hajaingia, pamoja na hata Mamelodi Sundowns. Ni mikakati gani ipange ili iweze kufika mbali?
Kwanza ni kujifunza kwenye makosa, kutambua kwamba wali mess up sehemu gani mpaka wakatoka. Unajua ndio tunajiwekea malengo kwamba sijui timu yetu ifike hatua robo finali, sijui ifike nusu finali, lakini kuna muda Mungu akupangia ufike hayo mazingira, unatakiwa uende finali kabisa.
Mungu hajapanga.
Yani kwa
Ndio maana tukaona kule robo fainali goli likakataliwa nasikia.
sijui unanielewa vizuri. Yani kwa mfano Yanga kuna ukiachana ile situation ya Aziz Ki. Mzize alikosa magoli mangapi kwenye mechi zote mbili? Kwa hiyo Yanga walikuwa wanatakiwa waende nusu finali bila hata yani kusema sijui besela la Aziz Ki ile sijui imeingia ndani. Lakini yani cha muhimu ni kwamba baada ya pale kutoka inabidi Yanga wapitie matukio ya michezo ile, uangalie ni sehemu gani wali improve, lakini kikubwa sehemu gani ambayo walikosea. Wakiweza kutambua yale mazingira, mimi nakwambia nusu finali inawezekana. Simba
Ila mwaka huu wana Dube pale, kwa hiyo huenda akayaziba yale makosa ya Mzize au Naendo.
yani Yanga wana wachezaji wengi. Yani Yanga ni collection of Galacticos. Yani ni timu ambayo unaweza kusema imejaa wachezaji ambao ni bora karibia kila sehemu. Dube atakukosa, lakini vipi kuhusu Mzize wa msimu huu? Atakukosa kweli? Vipi kuhusu Baleke? Atakukosa kweli? Musonda mchezaji ambaye amekuwa akiamua mechi muhimu za kimataifa. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga wana Galacticos, lakini mwisho wa siku Ni kutambua kwamba bana kuna sehemu fulani hivi tulimess up, inabidi turekebishe. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na Simba. Simba walitolewa na Kaizer Chiefs. Lakini Simba haikutolewa kirahisi. Ina maana Simba kuna uwezo, kuna jitihada wangezifanya wasifungwe goli 4 kule, kwa sababu walishinda 3 kwa aggregate 4-3, sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hivyo, lakini pia kingine Simba hao walicheza na Wydad Casablanca. Simba walikuwa wanaelekea nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mwisho wa siku mistake ndogo tu ya baadhi ya wachezaji, goalkeeper Ali Salim na Achieng Onyango ikasababisha wakafungwa. Wakaenda tu penalti, si unajua tena penalti zina mwenyewe, ukakosa penalti wakaondoka. Kwa hiyo ni kutambua makosa, lakini pia kingine ni kuongeza juhudi, yani kucheza, kujitoa 100% juu ya kile ambacho unakifanya kuliko ulivyokuwepo. Kwa maana kwamba tuseme kwenye ligi nyewe mnatoa 60% ya ubora wenu, kimataifa unatakiwa mtoe asilimia zaidi ya 60, 70 mpaka 80 mpaka 90. Alafu cha mwisho kabisa ni kujua mbinu za wenzenu zikoje. Sawa? Wewe unaweza ukasema bana, mimi nacheza mpira mwingi sana sijui, lakini wenzako wanacheza kwa matukio. Bana, tukipata nafasi ya kupiga counter hapa tunafunga, tunafunga kweli kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakutoa. Ndio maana mpira wa Afrika bana, unatakiwa uzingatie mazingira ya kwamba unaweza usicheze mpira sana lakini ukapata matokeo. Na unaweza ukacheza sana mpira na ukatolewa. Mamelodi ya wao walitolewaga na Wydad Casablanca ile Sven Vandenbroeck. Sare 2-2 kwao wakatoka. Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo mwisho wa siku mpira wa Afrika na sisi wenyewe tunatakiwa tuufahamu kwamba unahitaji nini kwa wakati gani. Yes.
Tukija upande wa pili wa klabu ya Simba Sports Club ambao hawa wamepangwa na kina Constantine MC aha.
Sfaxien lakini pia Bravo.
Yeah. Tukiangalia group lao hili maneno yamekuwa mengi kutokana na wana Waarabu wawili na maneno yamekuwa mengi ya kwamba Simba haijawahi kumtoa Mwarabu katika hatua ya makundi. Kwanza ni kweli?
Simba wameshawahi kufanikiwa kuwa mbele ya Mwarabu kwenye hatua ya makundi na kukumbusha Al Ahly 2021. Simba waliongoza kundi, si unakumbuka? Yes, kwa hiyo inawezekana na Simba kiukweli sio timu ambayo ni ya kuipa wasiwasi, yani kuwa na wasiwasi nayo pindi ambapo inacheza michuano hii. Ni mara chache wana mess up, lakini asilimia kubwa Simba wanakupa kile ambacho unakistahili, kwamba yani kile ambacho unatarajia kwamba bana, huu ni wakati ambao Simba kweli wanaweza wakapata matokeo na kweli wanapata. Wametoboa mbele ya Tripoli. Sasa hivi ninaamini kabisa wanaweza wakatoboa mbele ya CS Sfaxien, wakatoboa mbele ya Constantine, mbele ya Bravo. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa Simba, sina wasiwasi, na ni moja kati ya timu ambayo inajua kabisa mpira wa Afrika unahitaji ushindi nyumbani zaidi kuliko chochote. Na Simba wamekuwa wakifanya hivyo. Nafikiri mara ya mwisho Simba ambayo mimi niliona kweli wamemess up kweli, wamekutana na shughuli nzito ni ule msimu ambao walikutana na Raja Casablanca, walifungwa 3 hapa. Lakini tofauti na hapo, nafikiri ni timu ambayo inajua kabisa kutafuta matokeo katika nyakati za nyumbani. Bana, tukiwa nyumbani tunahitaji matokeo namna gani? Lakini pia kumbukumbu nzuri za shirikisho ni kwamba Simba walishia pia hatua robo finali, walitolewa na Orlando Pirates katika mazingira yale yale. Katika timu ambazo zinatolewa katika nyakati za kutatanisha na kwamba iliwezekanaje wakatolewa ni Simba. Kwa hiyo katika vitu ambavyo kama hivyo inabidi wajifunze kwamba bana, tunakoseaga wapi? Kwa sababu Simba mimi kwa kuiangalia ni timu ambayo inatakiwa ifike finali. Yaani inaweza kabisa kufika finali na ika-challenge kombe na inaweza kachukua pia, lakini kwa sababu makosa madogo madogo wanaishia katika hatua robo finali ambayo mwisho siku imeshazoeleka. Kwa hiyo nafikiri Simba kwenye ili kundi A, sidhani kama Simba wananipa wasiwasi. Naamini Simba wanaweza wakafanya vizuri.
Unahisi ni sehemu gani ya klabu ya Simba baadhi ya wachezaji wapoboreshe ili mradi waweze kurudi na kombe hapa nchini?
Nafikiri ni eneo la ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji ambalo ni eneo la kimaamuzi zaidi. Kwa sababu nafikiri baada ya kuja Ateba unaweza ukasema okay, Simba wameimprove zaidi kutoka labda 50 mpaka 60. Lakini wachezaji wa pembeni Kibu Dennis, Balua, Mutale au ni wachezaji ambao wanahitaji kuimprove zaidi. Kwamba leo anaweza siamke vizuri Ateba, lakini mechi ikaamuliwa pembeni. Nafikiri kwa kipindi fulani hivi sio Barcelona peke yake, timu nyingi sana huwaga zinaamua kwa wachezaji wa pembeni. Mfano Messi anaweza akaamua game, mfano Cristiano Ronaldo anaweza akaamua game. Hawa ni wachezaji ambao hawajazaliwa as a center forwards, lakini ukiangalia ndio wachezaji ambao wanaongoza kwa mabao. Longevity yao ya kudumu uwanjani ni muda mrefu sana. Kwa hiyo nafikiri katika mazingira hayo Simba wa improve katika mazingira ya pembeni. Wakiimprove huko wanaweza kufanya vizuri. So eneo lao la ushambuliaji nafikiri kidogo linahitaji tough kubwa sana ya kufanya vizuri. Tofauti na hapo nafikiri katika mazingira mengine Beki wa kati, goalkeeper na kiungo nafikiri wako vizuri. Kipa juzi kidogo alimess up, lakini tukiangalia ule uwezo kabisa wa goalkeeper labda wa kufanya reflex, commanding, passing, yani kuanzisha timu mashambulizi kuanzia chini, nafikiri Simba hawana tatizo lolote kwenye eneo la ushambuliaji pale. Wakifika pale wakiwa wazuri katika kuamua, no doubt Simba watakuwa tishio.
Unadhani Joshua Mutale abadilishe aina yake ya uchezaji?
Yeah, asibadilishe, ila ajue namna gani anaweza akacheza na matukio, akacheza na occasion, kwa maana kwamba wakati huu ni wakati wa kumpasia Ateba, wa kumpasia Muta, wa kumpasia na Jean Charles Ahoua, kumpasia labda mchezaji mwingine wa Simba atoe pasi. Huu ni wakati wa kudribble dribble. Mimi nimeangalia mechi ya juzi ambao walitoa sare na Coastal. Alicheza vizuri sana Mutale. Alicheza vizuri sana, alikuwa anaachia mali kwa wakati sahihi, anahamia katika matukio kwa wakati sahihi. So nafikiri akiendelea na kile ambacho amekipa, naamini benchi la ufundi limemwelekeza, nafikiri atafanya vizuri.
Una rais wa klabu ya Simba anatamani klabu yake irudi na ubingwa wa Afrika Tanzania. Je, kwa kikosi hicho alichonacho wakina Leonel Ateba, wakina Kamara, unadhani kitu hicho kitatimia mwaka huu?
Simba wanaweza kuchukua ubingwa wa Afrika. Yaani kabisa Simba wanaweza, lakini kuna makosa madogo madogo ambayo Simba huwa anayafanya ndio ambayo yanawafanya wanatoka. Mimi nataka niwape ambao wana wasiwasi juu ya hili assignment, waangalie mechi zote ambazo Simba wametolewa, wametolewaje, na ambao wametolewa na Simba wamefika katika mazingira gani. Kwa sababu mnakumbuka, fuatilia wametolewa na Kaizer, fuatilia wametolewa na Wydad, fuatilia wametolewa na kidogo msimu uliopita walivyotolewa na Ahly, ndo sina wasiwasi kwamba walikuwa wamezidiwa quality, lakini katika hizo mara nyingine zote Simba wametolewa katika mazingira ya ajabu sana ambayo wao walikuwa wanaweza kuamua hizo mechi zimalize vipi. Kwa hiyo Simba wanaweza kufika hatua ya fainali. Cha msingi ni kupunguza makosa madogo madogo, kuongeza umakini ambayo mwisho wa siku itawafanya wafike katika mazingira ambayo wanayataka.
Simba inayocheza ligi kuu na Simba ambao wanaendelea kucheza mechi za kimataifa zinakuwa Simba mbili tofauti. Tunaona kule katika kimataifa wanacheza kiwango cha juu tofauti na hapa nyumbani. Unadhani ni kwa nini inakuwa hivyo au ni hela za mama?
Hiyo ni mentality tunaita. Yani inaitwa mentality kwa maana kwamba kitu kipo kichwani tayari. Ni kitu ambacho hakiwezi kaondoka. Mfano, unawafahamu Real Madrid. Real Madrid nafikiri ni timu ambayo watu tunaitolea sana mifano kwa sababu ndio inafanya hivyo. Madrid wakifika hatua ya michuano ya Champions League wanajua kabisa wanapaswa kufanya kitu gani. Bayern Munich wanajua kabisa wafanye kitu gani. Liverpool wanajua kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa sababu ni timu ambazo zimeshazoea na zimeshajua kabisa hii michuano inamaanisha nini kwetu. Hasa kwa Real Madrid. Kwa hata Simba kibongo bongo nafikiri ndio timu ambayo inaweza kafika hata nafasi ya sita kwenye ligi, lakini ikiwa anacheza michuano ya Champions League au Confederation unajua anatakiwa afanye kitu gani. Hivyo yani. Kwa hiyo nafikiri ni timu ambayo inaelewa kabisa kwenye michuano ya kimataifa wanapaswa kufanya nini.
Turudi dabi ya tarehe 19.